Kula miharage na vipolo asubuhi, basi aka tunajambiana, punguza kidogo kuangalia maisha. Kula spinach, kula kila aina mboga majani, kula vegetable na Kiingereza juu, kula vegetable, ujitambue. Nasema vipi? Achana na maharage, achana na maharage, kula spinach, kula na mboga za majani. Sona kaka ovyo, badilisha maisha wewe. Unajua Tanzania maisha magumu, lakini unabadilika, lazima ubadilike. Every day miharage, every day miharage, miharage imeleta gesi tumboni, japo mboga yetu ya taifa, lakini unakula vegetable, mboga za majani. Kula vegetable, mboga za majani. Aha. Naongea Kiingereza, lazima nipige Kiingereza wa Kizaramo. Nimeenda shule na shida gani? Haya tena mitaani unakula mboga za majani, vegetable. Jitambue, lazima ujitambue wewe. Jamani, mnanunua huko huu ni mtaa umepoza po, mtaa umekaa kimya kama watu wanafuga majini mtaa huu. Kweli kuna biashara kweli mtaa huu? Haya basi, kama mko ndani, uko uwani, uko chooni unalisaidia haja kubwa, lakini sikiliza mbiu ya mikoa, kula mboga za majani ujitambue. Sio mpaka dokta kwambie oh, kula mboga majani ongezea damu. Achana kwanza na miharage, mboga ya taifa, spinachi, spinachi, vegetable. Na Kiingereza naongea. Mbona naongea peke yangu kazi ndiko? Humu kuna watu kweli humu wanaishi binadamu, kwani nyumba nzuri lakini kimya, wanafuga majini. Mliokuwa kama mpo ndani, kina mama, masista du, badilisheni, badilikeni, badilikeni kimaisha, lazima ule draft. Haya, mteja wangu Mandaimana Black and America Ndaimana. Haya tena, kama kawaida, spinachi, vegetable, mboga za majani. Na shida gani?
Unajua nimekusubiria muda mrefu.
Haya basi,
Yangu leo umechelewa kama nini?
umeona eh? Hebu angalia angalia la dunia. Ngoja ngoja kwanza nikushushie vizuri, uchague vizuri.
Nakuona.
Haya, chagua vizuri.
Mchicha wenyewe mbona matobo matobo hivi?
Umetoboka toboka.
Una matobo matobo wa jana nini?
Haya. Matusi alijaleja sasa. Mchicha ni safi bwana na wewe. Mbona toboke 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 wapi?
Ah, umetoboka toboka bwana.
Wewe chaguaga bwana.
Leo hata hujanifurahisha.
Wewe kuwekee chini kwanza vizuri ndio uone kabisa, uone vizuri. Haya, chagua vizuri hapa. Umeona kaka?
Mbona hamna mboga zingine? Au ndo mboga zimeishiwa?
Mimi ndio yale yale masuala mchicha, matembele, spinachi kwa ladha hapo.
Matembele leo mazuri.
Umeona eh?
Yamenona.
Sana.
Naona. Nachukua matatu tu mimi.
Hafu mtoto naye haki ya Mungu. Umepika mchicha.
Mambo yako.
Ah, kweli mwenzangu. Hatuna utiana tu, kwani kitu gani? Tunautiana biashara, si biashara hii.
Chukua kwanza. Nenda kaa.
Fanya biashara kama vile dereva taxi. Abiria wote wangu. Hey, mama, mafungu mangapi umechukua?
Matatu tu.
Hey, we mama we. We asubuhi asubuhi Msimbazi huyu haki ya Mungu mafungu matatu. Haya jamani.
Ndio niliachiwa ya mboga.
Na wewe ndo mteja wangu wa kwanza. Haya mama basi. Hili dude hili. Basi weka mchicha wako humo alafu kaniwekee ndani.
Sijali.
Au niwekee hata pembeni. Utaniharibia biashara.
Sijazoea.
Hujazoea umelegea, hujazoea nini? Acha kulegeza bwana wewe. Hujazoea kitu gani?
Mbona ngine hujazoea nini?
Kila kitu kina fani yake baba.
Okay. Haya mama eh?
Haya.
Haina shida eh?
Basi usichelewe huko.
Sichelewi, ni faster tu.
Haya, fanya haraka na kusubiria.
Ndo maana yake. Naona huku kubaya kubaya huku. Huku sio kweli, huku kuna problem, ngoja ni change. Ni change maisha.
Vipi?
Daimana. Usiwe na pressure. Maana nimeona kona ya huku ni mzoefu maeneo haya. Ukona hii machale amenicheza huku.
Macha yamekucheza kivipi?
Najua mwenyewe.
Wewe Kingwendu, acha mambo mengi.
Biashara imeanza muda mrefu. Naijua biashara.
Haya, basi fanya haraka, si unajua tena baba kuna kusubiria.
Haya haya. No problem. Moshi.
Mambo vipi?
Eh bwana shwari ndugu yangu bo.
Na
Majanga tena asubuhi asubuhi haya.
majanga gani tena ndugu, karibu bwana.
Mama ni mwana mama kachukua mafungo matatu.
Aha.
Sio kazi zetu za kuuza mboga mboga.
Ndio ndio.
Hata asubuhi asubuhi katoa Msimbazi.
Aha.
Nikaona bora niende kwa ndugu yangu Moshi. Uende ukanisaidia. Nisaidie change ndugu yangu.
Ese bwana, change jamangu.
Eh.
Ese sina kabisa jamaa, kwanza nimefungua duka jamaa.
Eh.
Alafu jana pesa zote nimepeleka benki ndugu ese.
My God.
Ese pole sana jamaa.
Sasa uswahili mimi nitapata wapi change huko?
Labda jamaa sote ana duka la jirani hapo jamaa kwa sababu da.
Sasa wewe nimekuaminia mwanangu Moshi utanisaidia. Lakini sio mbaya anyway. Akijaribika kitu ngoja nizidi kutafuta.
Aisa na majaribu kwa jirani hapo jamaa.
Haina noma bwana. Eh bwana pamoja mwanangu.
Haya hapo hapo. Aisa shukrani jamaa.
Wewe ulinyimagi change najuaga.
Haya hapo hapo.
Eh.
Hamna noma.
Ngoja nikatafute change mbili kwa mbili.
Haya hamna noma jamaa.
Tegemea Moshi nitapata change. Toba. Eti dada. Mbona tembea kitemitemi bega moja change vipi?
Kuna tatizo.
Nisaidie change dadangu samani.
Chenji.
Ehe.
Ah, sikiliza mwanangu.
Una change?
Mi geto nalo nini kila kitu tukamalize tu au si microphone.
Una wazimu kitu naomba change kitu unalo kitu mimi nataka geti.
Geto nalo tulipii gesi mwanangu.
Geti la nini na wewe mtoto mzuri lakini unakuwa unalegeta legeta hivyo atitisi.
Niachie basi.
Nipe change.
Kulegeza nini sasa? Kwani tatizo
Mimi sio mtu wa ngono, naomba kama una change achana na mimi.
kulegeza nini mwanangu?
Usinipalate palate.
Tulia kwanza, chenji gani unaitaka? Yaani hapa chenji hairudi wala gesi hakuna na geto.
Eh. Usinisumbue.
Nikuache vipi mwanangu? Unapata demu na mimi unakataa mwanangu.
Demwani mimi na shida na demu. Eh? Wewe baba. Mama yangu hela.
Achia hiyo.
Achia.
Wewe samani bwana wewe.
Achia bwana.
Eh, unaniua baba, niachie basi na mimi. Mama yangu.
Oya, jikataa.
Ah ah, unaniua bwana.
Jikatae mteke.
Baba hiyo hela mimi. Kwa yangu mimi ngumu mama babangu samani baba. Natoa hela kelele wewe mama wewe. Mama yangu makubwa jamani.
Ndio biashara tuondoke huyo mteke.
Ngumu kaka wewe jambazi. Jambazi jamani maisha haya. Wewe jambazi wewe. Hiyo hela mimi nauza mchicha bwana tafadhali bwana samani na kuomba. Mama yangu mtoto yangu mama utaniua bwana. Basi.
Nakupasua ubongo. Nashikilia hizo hizo ni. Pasua ubongo napeleka hospitali na kutengeneza dawa.
Ndaimana. Ndaimana.
Vipi?
Ndaimana.
Nini wewe tena?
Haki ya mama. Zona jenga ulio soma nzuri. Haki ya mama shingo inaniuma hapa.
Ah, umecheza vituko vyako wewe.
Sio vituko mwenzangu, haki ya mama huu mtaa mbaya.
Kwanza.
Nimestuka kwenda hivi nimeenda hivi kumbe ndio nimefuata majanga.
Umemajanga gani tena?
Nimepigwa roba haki ya Mungu, nimening'inizwa mimi kama kuku nataka kuchinjwa, nimening'inizwa, nimeibiwa hela yote.
Haya basi, mambo yako haya. Baba, bora umekuja. Chukua mchicha wako.
Eh.
Nipe chenji yangu.
Change nimekwambia nimeshachapa mimi, nimepigwa roba, nimeibiwa change nitoe wapi?
Umepigwa roba?
Si nimeibiwa hela.
Baba, kieleweki.
Mtaa wenu mbaya huu. Mtaa mksi.
Sasa umepigwa roba, mimi nitakujua, nitakuelewaje?
Unielewe vipi nitakurudisha siku nyingine nikija hapa nikiuza mchicha mara mwezi mmoja nikuletea hela yako.
Ah ah, hamna. Akieleweki baba, hilo lako.
Wewe mama wewe. Naomba uwe na huruma mama.
Habari ndio hiyo. Hapa uondoke.
Hey.
Ndio nakwambia.
Mama.
Ah ah, wewe acha. Sikia nikwambie. Wewe umekabwa roba. Mimi unafikiria mimi nitamueleza nini mume wangu? Hiyo ndio yangu ya kula unapofikiria.
Hilo nalo neno.
Neno habari ndio hiyo.
Hilo nalo neno kwa jamani.
Ah.
Sasa utanisaidia vipi dadangu sasa?
Nitakusaidia nini? Nikaletea chenji yangu nikupe mchicha wako.
Basi kwani nitembeze tembeze kwanza.
Ah ah, wewe, acha mchicha uondoke.
Kwani tembeze tembeze kwanza.
Ah ah, sema acha, ondoka. Nenda kanitafutie chenji yangu.
Mama yangu.
Akieleweki.
Ishakuwa majanga, nitamwambia nini?
Yaani umenichelewesha hapo, nimekaa muda mrefu hapa nakusubiria wewe, kumbe ume.
Sasa mimi niondoke nyumbani sina hela, sina mchicha, bora ngeniona hata na box la mchicha.
Ndio nakwambia nenda katafute hela yangu. Alafu ndio urudi hapa nakusubiria, hamna kuchukua.
Yule mtoto wa Kizalamu haki ya Mungu. Mtoto wa Kizalamu Cheupe Dawa nitamwambia nini?
Ndio nakwambia na kwa taarifa yako.
Nitamwambia nini mimi Cheupe Dawa?
Utajibu.
Mama, mteja wangu siku zote unanichanjia.
Utajibu nakwambia.
Hujui shida eh?
Nataka mchele.
My God, my God, my dear. Nitamwambia nini mimi Cheupe Dawa haki ya Mungu? Na mbona Simba wale wananisubiria sijui wameondoka wako pale pale. Haki ya Mungu mtambaya huu. Mtoto Kizalamu anaongea yule. Nitamwambia nini mimi haki ya Mungu Cheupe Dawa yule? Okay, no problem, mtoto wa kiume. Napiga konde moyo, nitajua la kumwambia tu. Lakini mama ana roho mbaya sana, no mbaya. Haina shida yote maisha. Da. Shingo yote imetaiti. Nageuka mzima mzima. Mie Kingwendu. Wamenitaiti shingo. Watoto hawa. Okay. No problem. Huko shaniibia huko. Sasa niwafuate huku kweli jamani? Ah, haiwezekani. Usije wakanivunja mguu, wamenipiga loba. Nitawatafuta tu. Nitawatafuta wakinisikia. Watanivunja mguu. Shilingi 10,000 kitu gani? 10,000 hela tu, si bia mbili tatu tu unalewa. Hauna kitu. Watu wanaiba magari, wanaiba mapikipiki, mimi wanaiba 10,000. Mtakufa mdomo wazi. Na imana ndo mmenichukulia kweli? Hai, ya mama,